Manake kwa maneno haya Yesu anataka kutuambia hivi, yani utapata faida gani kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Yani uwe na utajiri kupitia mfumo wa kiuchumi wa kishetani alafu ukapoteza nafsi yako, faida iko wapi? Lakini yeye anatuingiza kwenye mfumo wa kiuchumi wa kimungu, kwamba nafsi kwanza lazima iwe hai, alafu Mungu wetu lazima aabudiwe. Anasema namna hii, anasema katika mfumo wa kiuchumi wa kimungu matumizi yako ya fedha yanazingatia umilele. Yanazingatia umilele. Mfumo wako katika mfumo wa kiuchumi wa kishetani matumizi yako hayazingatii umilele, yanazingatia hapa. Utakuwa na wanawake hapa, utakuwa na wanaume hapa, utafanya mambo hapa, huangalii umilele, huangalii. Wewe unamaliza mambo yako hapa hapa na nafsi yako hapa hapa. Lakini mfumo wa kiuchumi wa kimungu anasema kwenye ile Luka 12:21 kama nilivyosema, anasema mtu huyu anajitajirisha kwa Bwana, kwa Bwana. Maana yake baada ya maisha haya atakuwa na maisha yajayo. Amejitajirisha kwa Bwana. Lakini kwenye Mathayo 6:20 ndio anasema jiwekeeni hazina mbinguni, mbinguni ambako nondo na kutu hakuna huko, hakuna vitu vinavyoharibu. Mathayo 6:20. Kwa maana mfumo wa kiuchumi wa kimungu matumizi yake yanazingatia umilele kuliko mambo ya hapa duniani. Ndio maana wanangu, ndio maana Mungu anataka uchumi ambao utakutengenezea faida katika nafsi. Anasema kuna mtu itamfaidia nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Maana yake anataka uchumi ambao utalinda nafsi yako pia. Baada ya maisha haya uende kukaa na Bwana milele. Uchumi utakao kutoa nje ya Mungu aliye hai, si uchumi unaotoka kwa Bwana. Kwa hiyo angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Sura ile ya 8 mstari ule wa 12 mpaka wa 19. Anasema dhahabu zako zitakapoongezeka, sijui makundi yako ya ng'ombe yatakapoongezeka, anasema msije mkamsahau Bwana, kwa sababu yeye ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Yeye ndio ameshika mfumo wa uchumi. Wanangu, kama Mungu hajakupa mtaji wako wewe, mtaji wako ni afya ulionayo, na afya imeshikiliwa na Mungu aliye hai. Mungu akiondoa hiyo afya, hakuna unachoweza kufanya. Ndio maana anasema katika mfumo wa kiuchumi wa kimungu lazima umkumbuke Mungu, lazima Mungu umpe nafasi yake, lazima Mungu umheshimu, kwa sababu yeye ndio anayekupa mawazo ya ubunifu ukabuni hiyo biashara. Yeye ndio anayekupa nguvu za kufanikiwa. Hujampa yeye nafasi, huo ubunifu hauwezi kuwepo. Hiyo nguvu ya kukimbia kimbia huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo nasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ndiye anayekupa nguvu za kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kumtambua yeye kama Bwana wa uchumi anayesababisha kufanikiwa kwako kiuchumi. Uchumi wenye misingi ya kishetani unaweka mkazo katika kanuni na nguvu zako na utamuondoa Mungu na kukufanya kama wewe ndio center of everything. Ule mstari wa 14 anasema moyo wako usije ukainuka kwenye hii Kumbukumbu la Torati. Uchumi unaofanya moyo uinuke ni uchumi wa kishetani. Anasema utakapofanikiwa katika mambo hayo yote, moyo wako usije ukainuka. Lakini leo hii wanaofanikiwa katika kupitia mfumo wa kiuchumi wa kishetani, angalia mioyo yao, watataka kuwaonyesha watu wote kwamba wao wamefanikiwa kiuchumi. Mungu haumuoni. Watataka tuyaone magari yao, watataka tuone elimu zao, watataka tuone mambo yao, watataka hivyo kwa sababu ni wao na shetani zaidi, lakini sio Mungu aliye hai. Mfumo wa kiuchumi unaotoka kwa Mungu, moyo unakuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa kama Bwana hayupo, ni nani anayekuimarisha katika huo uchumi? Jambo la pili la mwisho, andiko langu la mwisho napokwenda kumalizia kwenye waraka wa tatu wa Yohana Sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.